Akifungua mafunzo kwa makatibu hao, naibu katibu amewataka kutambua kuwa wao wana dhamana ya kuhakikisha viongozi wao wanawaandalia mazingira bora ya kazi ili nao watimize wajibu wao ipasavyo. Mkuu wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA Bi Harusi Masheko amesema chuo kitaendelea kutoa taaluma ya mafunzo kwa watumishi ili kukumbushana majukumu ya kiutendaji na kuimarisha huduma katika taasisi za umma na za binafsi. Mkufunzi kutoka Ofisi ya Rais ndugu Musa Maftah pamoja na washiriki wamesema ili kufanikisha utendaji wenye ufanisi ni vyema kuzingatia maadili na misingi ya utumishi wa umma.
Ni kujielekeza kwa mpewa huduma. Unajielekeza sasa kwa mpewa huduma. Kwanza ni kutoa huduma kwa mtaka huduma kwa kiwango cha hali ya juu, ikijumuisha sasa.
Haya mafunzo mimi nimeyapokea kwa uzuri na yamezidi kunielimisha. Mafunzo haya nimeyapokea kwa furaha, kwa vile fursa kama hii tulikuwa tunaitafuta siku nyingi, tumeipata na tumehisi kwa upande wetu sisi ni faraja kubwa sana, kwa sababu tutapata kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi na uelewa zaidi.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.